Watazamaji wa Lokoma TV, leo napiga story na brother from another mother, LONY BWAY, mwamba ambaye anafanya poa sana kwenye muziki right now. Inakuwaje mwanetu?
Swali kama kawa,
Uhakika. Mimi nianze moja kwa moja kwenye muziki wako. Umebadilika sana nowadays. Juzi kuna chupa umeliachia na Chino Kid, lakini hujapoa umetupoza tena na ngoma nyingine. Back to back. Nini siri?
Si wamenichokoza. Yeah, hiyo ndio shida, kwamba sasa hivi nimeamua kuwa serious sana, na unajua nataka tufanye kazi sana ili vitu vyetu vionekane, sababu wasanii wakubwa pia nao wanakuwa serious sana, afu wao tayari wana fan base kubwa, kwa hiyo wanavificha vile vitu vyetu. Kwa hiyo sisi pia tunatakiwa tufanye kazi kwa bidii, tutoe ngoma nyingi, tujitahidi kuzipromote. Niko serious sana na watu wategemee vitu vikubwa zaidi ya hivi.
Okay, Marioo amechukua ngoma yako from YouTube. Sio kama umemtumia, yeye ameichukua mwenyewe akaamua kupost. Wewe ulivyoona ulijisikiaje na take yako nini kwenye jambo hili?
Marioo ni bro ambaye nampenda na namsikiliza sana. Kwenye ufanyaji wangu wote wa mziki waga namsikiliza pia, hata ninavyorekodi nafikiria yeye ataenda kusikiaje. So ile pale imekuja kunionyesha kwamba yes, hapa ndo unapotakiwa kufanya. Kwa pale ndo penyewe, sababu hata mwenyewe anakwambia ngoma ukisikiliza haivumiliki, kashindwa kujizuia. Kwa hiyo imenipa moyo na imenifanya kwamba nione kwamba okay, nilichokuwa nakitafuta muda wote ndo hichi hapa. Watu watakusupport pale ambapo utakonga nyoyo zao. Mimi mwenyewe sipendi watu wanisupport kwa kuwaomba sana. Napenda watu wanisupport baada ya kuona kitu changu chenyewe akivumiliki yani. Yeah.
Okay, mwanao Chino Kid nowadays wanamshindanisha na Diamondplatnumz. Swali langu linakuja baada ya wewe kumwona Diamond ameposti maneno yake kwamba ata trend pale namba 1 mpaka next year. Wewe ukaweka kicomment chako pale kama umechokozwa hivi. Wewe ukiona msanii kama Diamondplatnumz na wengine wanakutishia kwamba oya wewe, mimi ndo nimekuja hivi. Wewe ukiangalia ngoma ndani na situation kama hiyo, how do you feel na unawaza nini?
Bigi ni mkubwa na tunamheshimu sana, na hata kumshindanisha na Chino sidhani kama wanatoa disrespect yake, wanamshindanisha tu kidogo kwa jinsi ambavyo Chino sasa hivi anafanya vizuri, na ile inamsaidia sana Chino. Lakini kwa upande wangu mimi mwenyewe nina ngoma zangu ndani natamani zifike trend namba 1. Kwa hiyo sio kama nataka nibishane na Bigi, lakini na mimi natakiwa nifanye kazi at least na mimi hata nikikaa namba 1 pale fresh. Bigi kashaondoka. Yule ni role model wetu, anatuinspire vitu vingi kwa Kinyamwezi. Ila sisi pia alivyosema vile tusikae tuseme basi Bigi basi si no. Mwenyewe nataka ngoma yangu nikitoa ifike namba 1.
Kwa hiyo Bigi amekuchokoza. Kimziki.
Yes, kimziki namna hiyo yeye amenipa hasira hata mimi kama yeye mkubwa vile na anakamia vile, vipi mimi ambaye bado sina nafasi? Nahitaji kufanya hata mara 10 anavyofanya yeye. Yeah.
Tumekuzoea unafanya ngoma za slow na nini, tuna relax, tunasikiza mziki mzuri. Umefanya ngoma na Chino imeenda viral na pia unaweza na kudance kabisa. Tutegemee kuziona ngoma za design hii tena?
Yeah, of course. Mimi ni dancer. Mimi ni bonge moja la dancer. Chino wanajua tunafahamiana muda mrefu sana. So wategemee mimi ndio best performance, yani katika generation yangu mimi ndio best performance na watu wataona mbele. Yeah.
Okay, watu wataona mbele, ina maana magoma mengine mapiano yanaendelea kuja.
Yeah, sure.
Sasa hivi baada ya kutoa piano ukadondoka tena na ngoma lako peke yako la slow. Nimekuuliza kwa sababu gani kwamba haukutaka kusubiria goma lile liende ukabandika jingine. Na ila piano limeenda viral na hata kudance na nini kama unavyojua sasa hivi ndo vitu vinavyohitajika. Lakini so far umetoa ngoma nyingine yenyewe imeenda pia viral. Mtu kama Marioo kusifia ngoma yako ni kitu kikubwa kwa sababu anajua muziki. Sasa utaendelea kama ambavyo Toto Badi ameshauri na kusifia au utarudi tena kwa Chino Kid na magoma yake?
Unajua kiukweli mimi natamani watu wanijue kwenye engo hii ya sasa hivi. Japokuwa naweza kupiga miguu yote. Kwa hiyo lile lishaenda, watu waendelee kulisikiliza. Hii imetoka. Mimi siamini kama nyimbo yangu moja inaweza kazuia nyimbo nyingine. Zote ziende tu, yani zisikilizwe ziende. Yes. Sababu hata kwenye show nikienda, perform nyimbo moja au mbili, perform nyimbo zaidi ya 7. Kwa hiyo watu wanahitaji vibe tofauti tofauti. Yeah.
Okay, cha kumalizia sasa. Magoma yanaenda viral lakini washikaji wanaji-add kila wanapofanya kitu kuna kitu wanaongeza ili kuendelea kuzungumziwa. Wewe kuna namna umejiplan kwamba na wewe utaongeza kitu, let's say uta date na mwanamke ambaye ni celebrity, let's say kuna kitu utafanya ili tuendelee kumzungumzia LONY BWAY.
Mimi sijajipanga ati kutengeneza kitu ili nizungumziwe, no. Katika mziki wangu labda ninavyozidi kukua, kuna vitu vingi vitaanza kuja au watoto wataanza kuja. Kwa hiyo nikiona namna gani nitaishi nao tu namna gani, ila sipangi eti kuplani Kwamba ni plani kabisa sasa hapa no. Kama vitatokea vitakuwa ndani ya maisha yangu. Siwezi kuplani kufanya kitu chochote ambacho kitaniboost. Yeah.
Si wamemchokoza?
LONY BWAY.
Oh, thank you for your time, bro.
Unyama sana.
Yes, anaitwa LONY BWAY, nimetoka kupiga naye story, nimemalizana nao. Hao ni wenetu ambao wanahakikisha muziki wetu wa Kitanzania unaenda viral. Chino Kid pia tumezungumza naye na wengine wengine kibao. I go by the name El Nino the Garden Poison Voice. Make sure umesubscribe kwenye YouTube channel yetu Lokoma TV, lakini tufollow kwenye Instagram page yetu Lokoma TV, utakuwa umetisha sana. Man behind the camera anaitwa Kisingo Grapher. IG pale mfollow kama Kisingo Grapher, utakutana naye, utakuwa umetisha sana. Oi, pause.